Feda Online TV, na kuomba subscribe, comment, share katika chaneli yetu. Naona mwenye umetulia hapa.
Nimetulia kwenye mti poa dada, sina hata presha na mtu, nimekula nimeshiba. Sidai marejesho, sidai kikoba, sidai nini, nipo tu mwenyewe.
Unakonesha
Zaidi ya mchezo tu.
hey.
Sina chupi mkononi wala chupi mbebe.
Dadangu una maneno wewe.
Nina maneno kama yote. Nakosaje maneno? Naanzaje kwanza?
Ah,
Ai, sina hata neno hata moja nalokosa. Hapa sina rejesho.
ongela
Sina sijui chupi mkononi wala mama nibebe. Nipo kama nipo.
wala una kausha damu.
Sina taka ushadamu.
Mm.
Nipo mimi, nipo tu na nitazidi kuwepo.
Haya bwana, mimi sitaka kuongea tena hapo, maana ushaninyoshea Kiswahili.
Ah, wewe ongea tu, haina shida.
Eh, nikwambie kitu dadangu.
Ah, niambie.
Kwanza na kitu ambacho kipo moyoni natamani unishauri.
Nakushauri kama kawaida. Sio mimi kungwi. Soma kama somo.
Yaani hata shida yangu sijaiongea lakini tayari.
Eh, sio mimi nimetoka Tanga. Sehemu inaitwa kwa Minchi.
Eh, kweli eh?
Eh, jiji hilo.
I say.
Jiji la Tanga kwa Minchi.
Sasa
Lango la jiji linaitwa.
ah, yaani unajua nikwambie kitu, maisha ya ubachela ya usingo hii yameshanichosha.
Haya, niambie. Haya, niambie.
Natamani sana niolewe sasa, nianze kuishi na mwanaume. Unanishauri nini dadangu?
Single upande mwingine ni mzuri, single upande mwingine ni mbaya, kwa sababu waweza ukawa single uko mwenyewe ndani. Binadamu kuna kuumwa na usiku na kila kitu. Ushaniona? Eh? Waweza ukaumwa, una mtu wa kumtuma panado na panado unaiona ile pale, una mtu wa kumtuma maji na maji unaona pale, unafanyaje? Usingo nao pia sio mzuri kihivyo. Kwa mtoto wa Kiislamu unatakiwa uolewe na ndoa yako na familia yako, yani hivyo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unanishauri niolewe.
Kwani usiolewe na mtoto wa kike na umri unaruhusu?
Lakini sasa unajua nini? Katika kuzunguka kwangu kote, yani kuna changamoto nyingi watu ambao nakuta kwenye ndoa. Mara unakuta na yani asilimia wenyewe si unaona? Eh?
Ah, changamoto ni kawaida na bila kuwa binadamu lazima upate misukosuko, upate changamoto, yani hivyo. Huwezi ukakaa kwenye starehe bila kupata changamoto. Hata wa matajiri wenyewe pia wana changamoto, na matajiri usiku hawalalagi, wanawaza mali zao, lakini mimi maskini siwezi mali zangu, nalala naamka muda naotaka mimi.
Ila isee, unajua mapenzi yanauma sana.
Mapenzi ukiyapatiza naua, yanaumiza na yanaua, lakini ukiwa uyapatilizi hawezi kukuua, hawezi kukuumiza.
Aisee. Kwa hiyo unanishauri kwamba niingie hivyo hivyo, hata kama chungu inauma.
Sio kuingia hivyo hivyo, watakiwa uingie, sio hivyo hivyo vipi? Mtu unataka kuingia kwenye ndoa, ingia kwa mikono yote miwili, kwa miguu miwili.
Ah, ila kiukweli nikwambie kitu, inachosha sana. Unajua hata kama hivi tunavyoangalia wenzetu wanavyoteseka, ambao wapo kwenye ndoa tayari wanavyoteseka, wanavyohangaika, wanavyolalamika, kiukweli wewe unajisikiaje?
Ah, nalalamika, sijajua nalalamika kwa sababu gani, sijajua nalalamika kwa sababu gani.
Wakuta labda wanaume zao, wanaume wengine unakuta wanaume labda ni jeuri, kabadilika ghafla, sijui nini, yaani kila kitu kwake ni shida tu yani.
Kwa nini mwanamume abadilike?
Hiyo ndio changamoto sasa. Mimi nafikiria sana, mimi natamani sana kuolewa, natamani kuingia kwenye ndoa, natamani kuwa na mwanaume wangu, natamani nijenge familia. Lakini kija kufikiria sasa hii changamoto ambayo ya watu ambao wametuzunguka, tunaona shida zao. Mtu anakuja na amelalamika hiki, huyu amelalamika hiki, mara ameachana. Yaani kwanza
Kwa nini mtu alalamike kwa mtu ambaye sio somo yake, sio familia yake?
hauwezi jua sasa, mwingine si unaona kabisa changamoto.
Mtu anatoka huko anakuja kulalamikia wewe kwa sababu gani?
Yaani sio sio lazima kulalamikie, lakini unaona kabisa kwamba sasa hivi huyu mtu yupo kwenye shida, umeelewa?
Ni somo yake au ni familia yake au
Na mtu ambaye unajua kwamba matatizo hayajifichi, utaficha ficha, lakini hayajifichi, umeelewa eh? Sasa mimi hapa kitu ambacho kinachoniuma zaidi, ambacho nakifikiria sana na sijui nifanye nini, ambacho nataka ushauri zaidi. Je, mfano nimeolewa, mwanaume baada ya siku 2 au miezi 2 hivyo, yani labda tumeshachuma hiki tumechuma kile, baadaye tena tukishaachana tunaanza tena upya, tunaanza moja tena, yani
kwa nini mtu uachane? Neno la kuachana linakujaje? Kwa nini mtu unataka ndoa, umeolewa, alafu unasema tutaachana? Kwani ulete mambo ya kuachana? Mbona wazazi wetu hawajaachana mpaka leo bado wapo? Sema vijana wa siku hizi wanapenda kutanguza neno tutaachana. Kwa nini ulitanguza ile ibilisi? Unajua hiyo ni ibilisi na shetani. Kwa nini ulitanguza kitu kama hicho?
Okay.
Kwa hiyo kumbe sisi wenyewe ndio ambao tunaweka maisha ya kuachana, si ndio? Lakini sio kwamba eti yani yapo automatically kwamba lazima mtaachana.
Kwa nini mwachane? Kwa sababu gani? Mbona wazazi wetu walivumilia mpaka leo tumezaliwa, watu wamejukuu, watu wamefanyaje, yani hivyo bado watu wapo mpaka leo.
Dadangu, kwenye ndoa yako upo mwaka wangapi leo?
Mimi kwenye ndoa yangu na miaka kama 21, 20.
Hongera.
Asante.
Natamani sana nichukue ni okay.
Na changamoto zipo, napambana nazo.
Hebu niambie sasa katika hiyo ndoa yako, kwa miaka yote ambayo umeweka kwenye ndoa yako, hebu niambie sasa wewe ni kitu gani ambacho labda ni kwako umejifunza kwenye hiyo ndoa ambayo unaweza ukanishauri na mimi pia nijifunze? Yaani kwamba nikiingia kwenye ndoa na mimi nipate hata hii elimu kwamba dadangu kanishauri hiki, atakiwa hata mimi nikiingia changamoto hii nitaikuta, itakiwa nifanye hivi.
Ndoa kuingia ni raha na ndoa ni raha kupitiliza.
Mhm.
Ila mwanamke huwa anambadilisha mwanamume na mwanamume huwa anambadilisha mwanamke.
Mhm.
Ushanisoma?
Mm.
Yaani iko hivi, mwanamke akawa wanatongozana na mwanamume yule akawa anampenda yule binti, akamkuta kwenye mavazi yake labda ya ajabu, akamkuta labda kwenye madangulo huko, akamkuta labda klabu, akamkuta kwenye mabaa huko, akamkuta kwenye, yaani mambo ni mengi. Ushanielewa? Na mwanamume kampenda yule mwanamke lazima ambadilishe. Kumbadilisha yuko hivi, bwana, sitaki mavazi ya design hii, mimi nataka kuoa, niko serious. Bwana, sitaki kwenda kwa mabaa kwa kila siku hivi na hivi na hivi. Ushanielewa?
Mm.
Mtu kwa nini usibadilike? Na mtu umempenda yule mwanamume, unaweza kubadilika na mambo yako yanaenda kama kawaida. Na mwanamume labda umemkuta anavuta mabangi kupitiliza, labda analewa kupitiliza, na yeye mwanamke unambadilisha yule mwanamume awe kwenye standard nzuri, mjenge familia, mpendane, yani hivyo.
Mm. Sawa dadangu, nimekuelewa.
Ila neno la kuachana mimi, yani mimi sijajua mpaka leo kwa nini wanawake wa siku hizi wanasema nitaachana naye. Kwa nini uachane na mwanamume?
Yaani sasa hivi jua nini? Yaani asilimia nyingi sasa hivi. Yaani tuseme kwanza tunaingia kwenye mahusiano kama vitu tunajaribu.
Kwa nini ujaribu na mtu anaingia kwenye mahusiano, kwa nini ujaribu? Ndio hapo tunasema mambo kudangiana. Maana wanaume siku hizi nao wanapenda kudanga na wanawake siku hizi nao pia wanapenda kudanga.
Ehe. Hebu nipe hapo.
Yaani hivyo. Yaani wanaume siku hizi nao wanadanga pia kwenye mabaa.
Kwani wanaume pia wapo na udanga?
Hii hapo kama wote.
Na utamjuaje?
Wamjua tu mwanamume anaodanga. Kwanza tulie kwenye meza yake kama mwanamke vile. Asipotulia. Wewe mwanamume umetoka zako nyumbani labda una kijielfu 10 chako, wasema nishatoka kazini niende baa fulani nikapumzishe roho yangu. Wakutana na mwanamume mwenzio pale pale, ninunue bia moja, sio kudanga huko. Mimi nishakuwa na 10,000 yangu, ninywe zangu bia mbili tatu, nichukue daladala nirudi zangu nyumbani.
Na
Haya, kutana na mtu ambiwa, anasema nigee bia moja, sio kudanga hivyo kwa mwanamume.
okay. Na mara nyingi huwa anadangia nani, wanaume au wanawake?
Sana sana nadangia nani, akimwona mwanamke kapendeza, ana hela zake, kwenye meza kwa kuna bia 7 7 8 10, lazima naye atamsogelea sogelea pale mambo.
Anakuja hai, naomba kampani yenu.
Mara hivi. Unajua naye pia mwanamume kudanganya.
Ah.
Na asilimia nyingi wanaume wa siku hizi wanapenda mwanamke mwenye chumba chake.
Eh,
Wanapenda ule mpeleleo. Wenyewe wanakuita sio mpeleleo, sio ni kitonga, sijui sijui ni kitu gani.
mseleleko. Eh.
Wenyewe wanapenda. Mtu ashakuwa na chumba chake, ashakuwa na nini, mama baba yule atamdangia hata yule mwanamke. Hiyo mama hiyo mamtu itaitwa, maidia mama itaitwa, sijui mama itafanya kila design itaitwa ili akadangia mule ndani akalale. Maana wanaume wa siku hizi nao vijana wengi wa siku hizi hawana vyumba.
Mm.
Vyumba hawana. Mwenye mwanamke ashajitafutia, mwenye ashakuwa na kigodoro chake, mama ashakuwa na kijitivi chake. Hiyo kuna hiyo kingamuzi cha Azam mwenye kifaa saa moja mama utoke kwenye Azam mpaka saa 4 za usiku.
Ah, sasa hapo naenda kupata kipichi. Sasa naomba sasa nikuulize swali moja la mwisho.
Usiulize swali moja, wewe uliza tu, haina shida.
Ah ah, kwa leo tuishie hapo. Nataka swali moja tu la mwisho, naomba nikuulize na unijibu vizuri.
Tuishie.
Hivi mfano labda ili mimi labda nione kwamba huyu mwanaume ni sahihi kwangu na atakuwa ni mwanaume labda mwenye heshima zake, labda ataniheshimu, atanipenda, atanini, yaani kwa muonekano tu na utamuonaje?
Haya. Kwa mwanamume namna muonekano. Waweza ukapata mwanamume au rambi, sijui avae yale hizo majinzi. Unajua kuna mwanamume mwingine automatic mwenyewe avae majinzi, avae nini, avae nini. Yaani yupo tu, utamwona labda huyu Labda afanya kazi serikalini, atakuwa nini? Mstaarabu.
Anavaza
Kumbe ustaarabu hamna pale. Waweza ukapata mwanamume mwenyewe ashaanza kuvaa au makatakei, chambo cha siku hizi wenyewe, au apenda kuvaa majinzi, vipensi, sijui nini, akawa mstaarabu vile vile. Mwanamume umwangalie kwenye uso, mwanamume unamwangalia kwenye matendo yake, jinsi kwanza alivyokutongoza mara ya kwanza mpaka mnapoendeleza.
Oh.
Ndio mwanamume hapo ndio utamuona huyu mwanamume mwema, huyu sio mwanamume mwema. Kwenye ndoa lazima uingie, kwani usiingie na mtoto wa Kiislamu na umri unaruhusu?
Kwa hiyo ina maana anatakiwa nimwangalie muonekano wake au labda kile yani labda haiba yake, si ndio? Kwamba hapo kuongea naye hivi mtu serious unamuona na mtu ambaye hayuko serious unamuona.
Mtu ambaye yuko serious unamuona, ambaye hayuko serious unamuona. Kwa matamshi yake mwenyewe tu unamuona. Maana siku hizi nao wanaume pia wamezidi uongo.
Okay, basi sawa, kwa hapo nimekuelewa.
We ingia tu kwenye ndoa, kama unapata mtu atakakuoa ingia, na mimi pia ni kungu vile vile. Utakuwa tutaongea.
Ah! Basi shoga yangu.
Ha!
Mwali umempata.
Ala! Mimi sina mbambamba katika sehemu hizo. Upo, ndo maana nipo katika ndoa yangu miaka yote. Sitetereki wala siyumbi.
Basi ndoa, sikiza nikwambie.
Nipo kama nimo. Haya.
Sasa mimi ndo nitakuwa mwali wako. Upo?
Na mwari pia tunatazama umwari anakujaje.
Ah, wataka unikatae?
Sio ukatai, lakini pia naangalia umwari anakujaje.
Ila hivyo hivyo vyovyote vile atakuja. Mimi kikubwa nataka tu nipe mama, nifundishe.
Nitakupa mizungu yote.
Upo?
Nitakupa na mada zote zinazotoka mwanamke.
Nifundishe, alafu niambie vitu vya kumkamata pia mwanaume mwenyewe. Namkamata na akiingia asitoki. Tena asifikirie hata kutoka nje. Upo?
Anatokaje nje? Tatizo nyinyi wanawake wa siku hizi mna vitu vingi sana mnajisahau. Mwanamume kwanza atakiwa nini maana usafi?
Mhm.
Eh?
Mm.
Chakula ndo muhimu. Kwa mwanamume yoyote asikwambie mtu, chakula ndo muhimu. Mwanamume ataka ale ashibe.
Mhm.
Mara umemtengenezea vijuisi, mara umemtengenezea vibaiti baiti. Siku ya Jumamosi au Jumapili yuko nyumbani atazama nani TV zake, mara umemtengenezea kipsi, mara umemtengenezea vibajia, mara umemtengenezea kokoto, mara umemtengenezea. Sasa utakuta mwanamume Jumapili anakaa kuanzia akipiga mswaki ile asubuhi na kuoga, mama akinywa hiyo chai. Ile mida ya chai saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, mama hakuna chochote kinachotolewa mdomoni. Asubuhi saa 7 lunch. Na mwanamume pale katikati atakiwa mara kala hiki, mara mama umemtengenezea hiki, mara maidia vijuisi, si vinini.
Eh.
Ambiwa mtu akaa kuanzia hiyo saa 3 mpaka saa 6 hajapewa chakula, hajapewa nini. Mtu yule pale katikati atakiwa vibaiti baiti, vinini vinini, akisubiri lunch.
Oh. Sasa shoga nikwambie kitu, nitasahau.
Haya niambie. Haya.
Ehe. Kwa hiyo sasa hivi hebu tuache, hebu niweke kama homework hivi, alafu nikikaribia mambo yangu akishakuiva, ya nakwambia hivi, wewe ndio utakuwa somo yangu.
Karibu, karibu, karibu kwa mikono yote miwili, mimi nipo na ndoa yangu haitetereki, maisha yanaenda kama kawaida na mume wangu ananipenda na mimi ananipenda.
Ehe. Umemweka hapa.
Sijamweka hapa, ni maneno tu yangu mdomoni. Kwani unaenda kwa mganga umroge mwanamume hivi iweje?
Eh.
Unaanzaje kumroga mwanamume? Ha?
Haya bwana, sina neno.
Kama Mungu akuletea mwanamume, kakuletea. Sio mpaka uende kumroga. Sijui ukitia hiki mwanamume anafanyaje? Ukitia waweza pia ukaenda kwa mganga siku ya kwanza, siku ya pili mwanamume kaondoka. Upo.
Mm. Nimekuelewa.
Katika ndoa ni mdomo tu na mapishi. Mdomo na mapishi na mambo mengineyo. Mwanamume bwana kula, mtu asikudanganye. Mwanamume kula. Sio maneno mengi. Mwanamume bwana kula ndio kila kitu. Ah, maana
Shogangu, tuishie hapo. Ila nitakutafuta tena. Yaani tena tena, sikia nikwambie kitu.
nitafute mimi niko kwenye mti wangu poa. Huu unaitwa mti poa.
Tena.
Maana kila ukija na jambo lako hapa ukija utapoa.
Basi nami umenipata. Upo?
Karibu.
Umenipata tena, utanichoka.
Karibu, karibu. Karibu, mimi nipo na nitazidi kuwepo.
Ila nimependa maneno yako. Nimependa maneno yako.
Maana yako mengi tu sio hayo. Hata nani?
Unakunywa nini? Wewe unakunywa nini ili nikununulie uje ushushie? Maana umenipa maneno shogangu wewe.
Hapa mimi nataka kununua savana sio mbaya, maana mimi mtu wa savana.
Shemeji atakuruhusu.
Sio shemeji anaruhusu.
Nakuomba subscribe, comment, like katika chaneli hii Feda Online TV.
Kwani anaruhusu mimi savana? Na mwenyewe na kila Jumapili lazima analetea savana zake mbili.
Tutakuletea mengi zaidi yanayohusu mahusiano pamoja na ukungwi.
Usijali, nitafutie uniletee.
Karibuni sana.